Ngai wa ma, Ngai wa igũrũ.
Huko Murang'a, baraza la wazee liliandaa maombi maalum kwa Uhuru Kenyatta katika eneo la Mukurwe wa Nyagathaga.
Gĩkũyũ magĩkora me mĩtitũ-inĩ na mang'etheire irĩma ciaku ũkĩmahe wĩyathi.
Lakini kwenye mkutano wa kuchangisha pesa kwa shule ya sekondari ya Pamela Mboya huko Mbita, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli alijiunga na baadhi ya wabunge kuwashutumu Uhuru na Ruto kwa kuligeuza suala la ICC kuwa propaganda ya kumshambulia Waziri Mkuu Raila Odinga.
Isaac Ruto, Keter, hawa walisema Hague. Na jana nilisema nikiwa kule, wasidanganye Ruto na Uhuru. Said. Na nilisema tukienda round, wenzangu mlisikia, Hague sio mchezo. Na mambo ya Ocampo isichukuliwe kwa urahisi. Na usiseme ukisha kuwa listed utarudi uwe candidate 2012. I said that. Because wanaenda saa hii, watarudi. Wakirudi labda wawili watatu ama mmoja atarudi. Ama mwingine atageuka awe witness wa mwingine.
If that is why Raila Amolo Odinga will not become the president of Kenya, let it be. Because we cannot have a president who wants to become the president of the people of Kenya because he's protecting those who have committed crimes against humanity.
The same people who are now saying Raila is taking us to Hague. Let us face facts. These people thought, in fact, William Ruto said categorically that Hague will take 90 years. Pole sana, it has not taken 90 years. So what do we do?
Why should he now turn again to the PM that it is PM who named him? So let him accuse his colleague now, whom they have actually, they have that friendship for convenience, which we want to say it is bound to fail come 2012.
Kwingineko, Joshua Arap Sang ambaye pia ni mshukiwa anayetarajiwa kuandamana na kina Uhuru na wenzake amenyimwa msaada wa fedha na mahakama ya ICC kama alivyoomba mahakama hiyo ili kugharamia safari yake ya kufika mbele ya majaji wa mahakama hiyo. Sang amesema kwamba alipokea barua siku ya Ijumaa kutoka mahakama hiyo akiarifiwa kwamba ombi lake haliwezi kukubaliwa kwa kuwa chama cha ODM tayari kilishakubali kumgharamia Sang huduma za wakili kwenye kesi hiyo, yeye pamoja na mbunge wa Tinderet Henry Kosgei na William Ruto mbunge wa Eldoret Kaskazini. Sang hata hivyo ameghadhabishwa na kile anachokitaja kama kubandikwa wanachama wa chama cha ODM ilhali yeye kama mwanahabari hakuegemea upande wote kwenye uchaguzi wa mwaka 2007. Frank Otieno, KTN leo Jumapili.